Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa ni miaka 30 tangu kupitishwa kwa mkataba wa haki za mtoto, bado kuna nchi hazijaridhia mkataba huo, amesema Katibu Mkuu Guterres. Nitatumia nafasi na tuzo ya mwalimu bora duniani kuendeleza wanafunzi na wanajamii, asema Mwalimu Tabichi. Na mashinani tutasikia kutoka kwa mwanaharakati wa mazingira kutoka Kenya. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Jumatano Septemba 25 mwaka 2019. Karibu tuwe sote. Tangu kupitishwa kwa mkataba wa haki za mtoto miaka 30 iliyopita, pamoja na mafanikio makubwa yaliyopatikana kote duniani, bado vita imesalia kuwa chanzo kubwa ya ukiukwaji wa haki za mtoto na bado kuna nchi hazijaridhia mkataba huo, amesema Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Flora Nducha na taarifa kamili.
Katibu mkuu akizungumza katika hafla hiyo hii leo jijini New York, Marekani, kandoni mwa mjadala mkuu wa Baraza Kuu, amesema mkataba huo unatambua kwamba mtoto ana haki ya kulindwa na kuwa na uhakika wa usalama wake majumbani wanakoishi na vijijini kwao. Wana haki ya kutoa maoni yao na wana haki ya kusikilizwa. Na mkataba huu ni moja ya mikataba ya Umoja wa Mataifa iliyoridhiwa na nchi nyingi sana katika historia. Lakini bado amesema kuna baadhi ya nchi wanachama ambao hawajafanya hivyo, na matarajio yao ni kufikia siku ambayo wajumbe wote wa Umoja wa Mataifa wataunga mkono mkataba huo. Hata hivyo, amesema
The actions and inactions of governments have a greater impact on children than on any other group of society.
Kuchukua hatua au kutokuchukua hatua kwa serikali kuna athari kubwa kwa watoto kuliko kundi lingine lolote katika jamii.
Children are particularly vulnerable to poverty, hunger, poor health care and living conditions.
Watoto wako katika hatari ya umaskini, njaa, afya duni na maisha wasiostahili.
And the more we learn about child development, the clearer it is that the first decade of life is the most important.
Lakini kwa juhudi zilizofanyika, haki sasa imedhihirika kwa mamilioni ya watoto.
Ce n'est pas le moment de baisser la garde.
Lakini hatuwezi kumudu kubweteka. Tunahitaji kuimarisha juhudi zetu kuhakikisha kwamba watoto wote wako salama, wana afya na wanaweza kutimiza ndoto zao.
Nous devons redoubler d'efforts pour que tous les enfants puissent grandir en sécurité, en bonne santé, réaliser leurs rêves.
naye binti mdogo kutoka Ghana aliyeiwakilisha nchi yake na watoto wote wa Afrika amesisitiza kuwa
Yes, we have made some progress, but much more needs to be done for children living in poverty and neglect, children living in war and conflict situations, children living in refugee and migrant communities.
Ndiyo, tumepiga hatua, lakini bado kuna mengi ya kufanya kwa watoto wanaoishi katika umaskini na kutelekezwa, kwa watoto wanaoishi katika vita, ukimbizi na jamii za wahamiaji.
Mkataba huo wa kimataifa wa haki za mtoto ukitimiza miaka 30 nchini Yemen, muhula mpya wa shule ukianza huku mzozo ukiendelea, watoto milioni 2 hawawezi kwenda shule, idadi ikijumuisha nusu milioni ambao ni watoro wa shule tangu mzozo uanze nchini humo mwaka 2015. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Katika mji wa Al-Mahwit nchini Yemen, mafundi mwashi wakiwa kwenye harakati za ujenzi wa shule zilizobomolewa kutokana na mapigano yaliyodumu kwa miaka 4 sasa nchini humo. Watoto hao unawasikia waliobahatika wanasomea sasa kwenye mahema, wakati huu ambapo shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linasema watoto milioni 2 hawako shuleni, huku wengine milioni 3.7 mustakabali wao kwa mashakani, ukitegemea malipo ya mishahara ya walimu ambayo haijalipwa kwa zaidi ya miaka 2. Mwakilishi wa UNICEF nchini Yemen, Beysolow Nyanti, amenukuliwa katika taarifa iliyotolewa leo kwenye mji mkuu wa nchi hiyo Yemen, Sanaa, akisema kuwa mapigano, ukosefu wa maendeleo na umasikini vimepora haki ya elimu na matumaini ya mamilioni ya watoto nchini humo. Kama hiyo haitoshi, amesema ghasia, ukimbizi na mashambulizi dhidi ya shule vinazuia watoto kwenda shuleni, huku mishahara ya walimu haijalipwa kwa miaka 2 sasa, akisema elimu bora kwa watoto Yemen iko mashakani. Kwa miaka 4 sasa, mzozo unaendelea nchini Yemen umesambaratisha mfumo wa elimu nchini humo ambao tayari ulikuwa umeporomoka, huku shule moja kati ya 5 haziwezi kutumika tena kutokana na mapigano yanayoendelea. Miaka 30 iliyopita mkataba wa kimataifa wa haki za mtoto uliridhiwa, na sasa ikubaliki kuwa elimu na haki nyingine za msingi za mtoto zinasalia ndoto nchini Yemen kwa sababu ya vitendo vya kibinadamu, amesema Nyanti. Amesisitiza kuwa watoto wanapokuwa hawako shuleni wanakabiliwa na hatari lukuki, ikiwemo utumikishwaji, ndoa za umri mdogo, ghasia na ukiukwaji wa haki zao nyingine za msingi, huku akisema kuwa UNICEF kwa ushirikiano na wadau wengine wanahaha kuhakikisha watoto Yemen wanapata haki yao ya elimu. Mwakilishi huyo ametaka hatua za dharura zichukuliwe kuepusha watoto kukosa haki hiyo adhimu. Hatua hizo ni pamoja na kukoma kushambulia shule na kulinda watoto na walimu. Mamlaka za shule Yemen zishirikiane kusaka mbinu za kulipa walimu mishahara yao, na jamii ya kimataifa na wadau wa maendeleo wasaidie hatua za kuwapatia motisha walimu sambamba na kusaka suluhu ya kuhudumu ya mzozo nchini Yemen.
Na punde ni mashinani ambapo leo tutasikia kutoka kwa mwanaharakati wa mazingira kutoka Kenya. Usibanduke.
Mjadala wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, mkutano wa 74 UNGA 74 imewadia. Ukumbi huu wa Baraza Kuu utafurika washiriki kutoka kila pembe ya dunia wakijadili mada kemkem ikiwemo mchango wa vijana, hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, huduma za afya kwa wote, mchakato wa utekelezaji wa SDGs, ufadhili kwa ajili ya maendeleo, na je, nchi za visiwa vidogo zinazoendelea wanamudu vipi changamoto? Kwa hayo na mengine kem kem, moja kwa moja kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia kwenye tovuti news.un.org/sw. Ni kuanzia tarehe 21 Septemba hadi tarehe 30 Septemba, hapa hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Usipitwe.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika mbalimbali. Nakumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala mbalimbali. Mimi ni Grace Kaneiya, tunasonga mbele. Lengo langu kama mwalimu ni kuhakikisha kwamba nawawezesha wanafunzi wangu kielimu, lakini zaidi nje ya darasa kwa ajili ya kuhakikisha wanabobea si tu katika mazingira ya darasa lakini pia kimaisha. Ni kauli ya Mwalimu Peter Tabichi, mshindi wa tuzo ya mwalimu bora kimataifa, ambaye alitunukiwa tuzo hiyo kufuatia kujitolea kwake kwa hali na mali katika kufanikisha utendaji wa wanafunzi wake katika shule ya sekondari ya Keriko iliyoko kaunti ya Nakuru nchini Kenya. Akihojiwa na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, Mwalimu Tabichi amesema
Kwa mfano kuna Peace Club, yani ni kind of kama kuwaleta pamoja na pia tuweze kuzingatia kuwa na amani katika shule. Unajua kama hiyo shule tuko na makabila mbalimbali zaidi ya saba, makabila saba, na mara nyingi tusipokuwa makini unapata kwamba kuna mvutano hapa na pale.
kuna mvutano.
Kwa hivyo tunajaribu kuwaleta pamoja. Kwa hivyo hiyo Peace Club inanisaidia sana pia walimu wengine kuleta wanafunzi pamoja. Kwa hivyo mimi pia ni patron katika hicho kikundi na nimeweza kusaidia wanafunzi kwa mfano kupanda miti, kushiriki katika mashindano kama kukimbia na pia kufanya mambo kama makongamano, pia debates hapo. So inawasaidia kabisa kuwaleta pamoja.
Lakini ukarimu wa Mwalimu Tabichi umeendelea hata baada ya tuzo, ambapo amesema atatumia fedha alizopokea kuimarisha elimu na jamii hapo mashinani.
Hiyo itaniwezesha kufanya mambo mengi ambayo napenda. Kwa mfano, napenda mambo na sayansi, kuhimiza wasichana waweze kupenda sayansi. Pia kuhimiza wanafunzi waweze kufanya mambo na kama hizi projects. Kwa mfano tuseme kama mambo kama internet, okay? Kama shule yetu hatuna internet, kwa hivyo nitajaribu pia kusupport mambo kama hayo, tuhakikishe kwamba shule yetu tuko na internet, na pia naweza sema shule yetu hatuna facilities. Unajua sasa hivi vifaa vingi huwa tunateseka sana wakati tunafundisha, wakati mwingine unapata kama walimu tunajipata tunatumia zile njia za kufunza za kitambo. Unajua kitambo, unajua unaingia kwa darasa, unaongea, wanafunzi wanakuangalia. Hizo ndizo zile njia za kitambo. Lakini njia ambazo zinahitajika za kisasa ni zile ambazo unaweka wanafunzi kwa vikundi, wewe unakaa tu pale kama kufacilitate, kuwasaidia tu kuhakikisha kwamba wanafanya mambo ambayo wanafaa, na unaenda kwa wale ambao wanafunzi wako na ulegevu, Wako low achievers, unawapea usaidizi. Na pia unatumia mambo ya njia za kisasa kama tuseme kama kutumia teknolojia, naona kama mambo kama hayo. Sasa hizo ndizo njia, lakini zinahitajika kutumika, lakini sana sana huwa tuzitumii kwa sababu zinahitaji, lazima ukuwe na vifaa. Kwa hivyo nitahakikisha kwamba tuko na hizo vifaa, ndio maana najaribu tuone kama shule yetu tunaweza kuwa na internet, tunaweza kuwa na kama at least some technological devices kama computer. Mbali na hayo, tuko na ukosefu wa maji katika shule yetu, wanafunzi wanateseka, walimu hatuna maji katika shule. Yenye anakuja hatoshi kabisa. Kwa hivyo nitahakikisha kwamba tumepata njia ambayo itawezesha tupate maji. Tukipata maji, unaona maji ni kama ni kila kitu. Kwa hivyo baada na hayo pia nitajaribu kuangalia njia programs ambazo vile nitakuwa na tunafanya kazi na watu katika community, mambo na kama ukulima, vile tunaweza ungana na wao ili tuhakikishe kwamba wako na njia ambazo za kujitegemea.
Na sasa umewadia wakati wa mashinani ambapo tutasikia kauli ya Wanjuhi Njoroge, mwanaharakati wa mazingira kutoka Kenya, kuhusu uwezo wa vijana katika masuala mbalimbali ikiwemo uhifadhi wa mazingira.
Na niko hapa leo kukuja kukumbusha ama kuonyesha watu vijana ya kwamba tunaweza, tuna uwezo si tu wa kupigania misitu lakini ya kila kitu ambacho tunaweza taka kufanya tukitumia kile ambacho tuko nacho kwa mikono yetu.
Kwa hiyo kupitia mitandao ya kijamii mkaanzisha mjadala kuanzia kijijini hadi taifa.
Hadi taifa. Na pia tulitumia mitandao ya kijamii tena tukakuja tukapitia sheria ambayo inaambatana na misitu. Tukaangalia tukaona ni wapi kuna mashimo ambayo inaruhusu hii uharibifu wa misitu. Milioni 1.6.
Iliibua kama mijadala hiyo kama washirika watu milioni.
Wao watu wote walikuwa washirika milioni 1.6 waliingia, walikuja wakajadiliana na wakachangia kwa ule mjadala. Kwa hivyo inaonyeshana watu wanahitaji, wanatamani pia wao kuchangia, lakini hawajui ni vipi watafanya vile.
Shukran Wanjuhi Njoroge kwa maoni hayo, na hadi hapo ndipo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia usisahau kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa zingine mbalimbali, hususan taarifa za mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Usisahau pia kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.